Yangu ya kwanza kwa Dodoma, wanapita tu, lakini kwa shughuli mbalimbali, lakini saa hizi niko kwa mchezo. Tumekuja kucheza, kulikuwa na sasa ndio mwezi mzima tangu nikuja kwa timu. Nimecheza game 4, nimepoteza 2, nimeenda sare 2. Na kila kitu kuna mwanzo na kuna mwisho. So ndio tumeanza kazi, vijana wameanza kushikana vizuri, wameanza kuelewa mfumo wangu, na mimi pia naanza kuelewa vizuri uwezo wao. Sasa hii makali tumeanza kuyanoa. Kwa hivyo sina mengi ya kuzungumza zaidi hapo.
Sawa.
Ipo mechi ya kesho, tumejiandaa vizuri, tumepokea yale maelekezo mwalimu aliyotuambia ili tuweze kufanya vizuri. Na imani Dodoma tunawaheshimu, ni timu nzuri. Ni timu nzuri ila tunawaheshimu, ila na imani kesho tutapata pointi 3.
Okay, sawa. Maswali waandishi?
Sule natokea Mzafa TV. Kocha, tuambie labda kuna wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa kesho na labda kuna majeraha wangapi?
Kwa sasa hatuna majeraha makubwa, ni mchezaji mmoja tu, wawili watakosekana ambao ni Pandu na Razaki ambao walipata injury majeraha katika game ya Dodoma, not Dodoma, inaitwa Tabora. So ni wachezaji wawili peke yao, lakini wengine wako kwa hali nzuri.
Sawa, swali lingine twende overall, hata captain unaweza ukamuuliza mwalimu ili tukimaliza tunakuwa tumemaliza. Karibuni kwa maswali.
Okay, mwalimu, pengine kuna bonus yote ambayo imetolewa kwa wachezaji wa Fountain?
Ngoja kwanza tuwe ngoja kwanza tuwe mic. Tuulize maswali kwa ujumla jamani, sio moja moja, akijibu moja moja, ulize kwa ujumla.
Akimaliza twendeni mwingine aulize, ili mwalimu akimaliza kujibu tunakuwa tumeinuka.
Ya, mwalimu, pengine kuna bonus yote ambayo imeshatolewa kwenye klabu ya Fountain Gate FC kuelekea mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji?
Hakuna
Ngoja ngoja mwalimu. Naitwa Johannes Michael, natokea Sky TV. Mwalimu, tangu umechukua timu haina mwenendo mzuri, labda mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji tutegemee kuona mchezo wa design gani?
Kwako haina mwenendo mzuri, kwangu ina mwenendo mzuri, sababu huwezi jenga nyumba leo na ikaanza kuwa, lazima uende polepole ujuane na watu. Nimekuja kwa katikati ya usajili, nishasajiliwa, so nacheza na wale wachezaji niko nao, na kwa juhudi zangu mimi mwenyewe na wachezaji wangu tumeanza kuona umaarufu wa timu. Kwa hivyo kuna mazuri yanakuja mbele. Kitu ya pili, hakuna pesa yote inaitwaje ile bonus. Bonus wachezaji, bonus ni wao wenyewe, lazima wacheze washinde wapate bonus yao. And then mpira, hiyo game ya kesho kwao ni motivation, kwao ni bonus. So wakishinda wanakuwa wamefaidika wao wenyewe. Hakuna bonus nyingine tunapewa zaidi ya mwenyewe kujitolea kucheza, sababu ni kazi yake. So bonus nyingine pengine wengine kama wafuasi wanaweza peana, lakini kitimu ni motivation kwa mchezaji afanye kazi, alipwe kulingana na jasho lake.
Naomba niongeze swali. Mwalimu naitwa James Kuluma natoka Clouds Media. Labda ningependa kufahamu mwalimu, mlivyocheza na Simba lakini mkaja akacheza na mchezo unaofuata imekuwa ni kama ni tofauti sana. Ukiangalia walipocheza wachezaji wako na Simba ni kama walikuwa wanajituma sana na kuna kitu walikuwa wanakitaka, lakini mara baada ya mchezo huo ikaonekana kama kuna vitu vimepungua kwenye mchezo uliofuata. Labda ni kitu gani hasa ambacho unaona kama mwalimu kwamba kimepungua ambacho kimepelekea kuwe hapa katikati au kwenye mchezo uliopita hamkufanya vizuri zaidi?
Kulikuwa na mazingira tofauti, ndio. Tumetoka Simba, ilikuwa game ngumu sana, lakini tukasafiri kesho yake tukafika Mbeya, kwa uchovu. Mbeya yenyewe mazingira ya mazoezi uwanja ilikuwa mbovu zaidi, tukaweza kujiandaa vizuri kidogo. Tukitoka hapo tukienda Bukoba, mazingira ni hayo, lakini kwangu hatujapoteza vile na unavyosikia wewe unavyoona. Sasa hapa kwetu hatuwezi ongea mambo mengi, lakini game ya Bukoba hatukupoteza kivile kimchezo. Tulipoteza lakini si kimchezo. Nafikiri hivyo ndio maoni yangu.
Timu inaimarika, mimi na imani kabisa kulingana vile tulicheza na Tabora na Simba. At least tumekuwa tumetulia, tumekuwa at least ile mwili mpata nguvu, wachezaji wamerudisha ile fitness level yako na sense of mind, ile uchovu nafikiri umeisha. Sababu tumekimbia, tumetembea sana. Wewe umekaa Tanzania, unajua muda kutoka hapa kwenda Mbeya, kutoka Mbeya kwenda Bukoba na ucheze, ni kazi ngumu sana kwa wachezaji. So ilikuwa ni fatigue. Yeah.
Naitwa Jenibet Albert Kasheja, natokea Mwangaza FM. Swali langu linaelekea kwa team captain. Captain, unafahamu consistency ya timu yako mpaka sasa, labda pengine wewe kama nahodha wa kikosi cha Fountain Gate, labda ni kauli gani ambayo umeongea na wachezaji au lugha gani ambayo umeongea na wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho kuhakikisha mnapata point tatu?
Tumeongea, tumekaa tumeongea na wachezaji kwamba hatutokuwa na excuse kesho zaidi ya pointi 3. Japokuwa Dodoma tunaheshimu, lakini tumekuja hapa kupata pointi 3. Na hatuna excuse yoyote. Kwamba tupambane tupate pointi 3. Japokuwa Dodoma tunaheshimu, ni timu nzuri, lakini tumekuja kutafuta pointi 3.
Sawa. Kama maswali yamekwisha, basi niwashukuru na.